Ya Makete, nikianzia na Mheshimiwa DC, yuko mbunge wetu, yuko mkurugenzi, yuko mheshimiwa wetu diwani hapa. Niwaombeni sana viongozi wangu, huyu mwalimu amwangalie kwa jicho la pekee sana. Na nilikuwa naomba kwa sababu ya mapenzi yake mema na kazi yake iliyotukuka kwenye sekondari hii, awe ni mwalimu wa kuigwa na mwalimu wa mfano, na ikiwezekana asihamishwe. Naomba asihamishwe mwalimu huyu, abakie kuwalea. Neno langu la mwisho, Mheshimiwa Diwani, kuhusiana na yule binti yetu, na kwa maneno aliyosema baba yake mzazi pale, kama Mungu ikimpendeza akapata nafasi ya kwenda kidato cha tano, kwa kuwa ya upendo wa mwalimu wetu mkuu yuko hapa Lupalilo, itakuwa ni busara na ni jambo la heri kama atakuwa amepata nafasi ya kidato cha tano awe chini ya uangalizi wa mwalimu. Mwisho niwapongeze walimu wenzake. Nadhani machozi aliyotoa mwalimu mkuu ni yenu wote. Baada ya maneno haya, Mungu aendelee kuwabariki sana. Asante.
Halo, samahani, tuna wageni wetu ambao tuliwaalika kutoka taasisi karibu. Samahani, inawezekana hatujakuona.
Swala la kumshughulikia mwanao ilikuwaje?
Mtoto huyu alizaliwa akiwa salama kabisa na ameanza shule ya msingi. Baada ya kuanza shule ya msingi akiwa awali, matatizo ndipo yalipoanza. Naingia darasa la kwanza ikawa shida vile vile, ikawa naendelea. Kwa hiyo kama ni shuleni nikawa namchukua nampeleka na kumrudisha na kodi bodaboda kwa muda wote mpaka amemaliza darasa la saba. Alipomaliza darasa la saba, bahati nzuri akafaulu shule ya Lupalilo Sekondari. Kwa hiyo pale nilimpeleka pale sekondari, niliripoti shuleni, nikambeba kufika kwa mkuu wa shule nikamweleza na nini, akanihoji maswali kwamba kwa nini hawajampeleka shule ya vipaji, shule ya maalum. Nikasema mimi sijui, maana kamefaulu kuja shule yako hii hapa. Mkuu wa shule kimsingi alinipokea vile vile, kaendelea na shule pale, lakini baadaye likaja wazo kwamba tufanye utaratibu, kwa sababu kila alipokuwa pale shuleni alizidiwa. Mkuu wa shule tulipeana mawazo kwamba tungeweza kumtafutia shule maalum, na akanishauri kwamba nifanye taratibu za shule za kiserikali zipo. Kweli kimsingi tulifanya utaratibu, nikaenda wilayani pale, wilayani wakapitisha viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Makete wakapitisha pale, lakini nilipofika ngazi ya mkoa pale mkoani kulikuwa na kiongozi ambaye anasimamia vitu hivyo. Kimsingi na majibu aliyonijibu nilijisikia uchungu, alijibu tofauti kabisa kiasi ambacho nilikata tamaa na sikuweza kurudi tena kuendelea na kuzungumza na yeye. Ikawa moja kwa moja nikarudi tena kwa mkuu wa shule kumuomba. Mkuu wa shule alikubali kwamba haina shida, basi mtoto aendelee kusoma hapa, limradi ni mtoto wangu, nitamsomesha kama watoto wengine, haina shida, mzazi usipate shida. Kimsingi nirudi nyumbani kuendelea na maisha namna ya kuweza kumhudumia mtoto. Kwa hiyo mtoto alikuwa shuleni kwa mkuu wa shule, na mkuu wa shule aliendelea kumhudumia. Anapokuwa nyumbani anakuwa kwa mzazi, mzazi anaendelea kumhudumia. Mkuu wa shule tumeendelea kuwa na ushirikiano mzuri kuhusiana na mtoto, yawe matokeo yawe nini, tulipeana taarifa na tulishirikishana na hata walimu wengine. Kimsingi nashukuru sana kwa jitihada na kwa bidii zilizofanyika. Kimsingi
Una cha kuomba lolote, ombi lolote labda kwa serikali?
ninaomba kwamba serikali pengine kama atafaulu kidato cha tano, itakuwa bahati nzuri amefaulu kidato cha tano, niombe msaada kwamba serikali iweze kumpanga shuleni hapa hapa, maanake ili mkuu wa shule kwa sababu tayari ameshamfahamu na amefanya kazi kubwa juu yake na jitihada nyingi, anamfahamu mtoto ana matatizo gani. Ningeomba kwamba aweze kupangwa shule hii hii ya Lupalilo Sekondari, na mkuu wa shule maanake akiwepo hapa hapa shuleni, maanake kwa sababu ndiye anayejua mahitaji ya mtoto. Sasa kama itakuwa amekuja mwalimu mkuu mwingine itakuwa ni shida, kwa sababu huyu atakayekuja atakuwa hajui matatizo ya mtoto. Maanake kuna wakati ambapo walimu wengine hawakuweza kutambua kwamba mtoto ana shida gani, waliweza hata kumchapa viboko. Sasa utakuta kwamba mwalimu anachapa viboko, sasa kwa mlemavu anaongezea tena ulemavu, unajisikia vibaya sana, uchungu. Lakini nilimshirikisha mkuu wa shule, nilivumilia tu kama mzazi ili mtoto aweze kusoma shule. Kwa hiyo naendana, maana yake najikabili, naendana na mahitaji ya mtoto, na ninamshukuru mkuu wa shule kimsingi, ninamshukuru sana kimsingi, maana bila yeye ilishindikana, kwa sababu taasisi nyingi zenye kuhudumia watu wa mahitaji maalum zilishindikana, lakini kwa shule ya Lupalilo Sekondari, kwa mkuu wa shule ya Lupalilo Sekondari, kweli Mungu ambariki, kwa sababu amefanya kazi badala ya Mungu, ya utume. Mungu ambariki sana.
Asante. Swali letu la kwanza kwamba mmefanikiwa vipi kuweza kuishi na mwanafunzi wako huyu katika hali aliyonayo?
Nesta Sanga ni mwanafunzi ambaye aliingia 2019 kuingia kidato cha kwanza. Na mimi wakati nampokea nikamuona ni binti mlemavu. Nilipata shida kidogo siku ya kwanza wakati nampokea, nikiwa najiuliza ni shule yetu haina mazingira mazuri, sio mazingira rafiki kwa watoto walemavu. Lakini kwa sababu alikuwa ameshaletwa, tukampokea na kwa kushirikiana na mzazi wake tukaelezana mazingira yaliyopo, lakini baadaye nikasema ni mipango ya Mungu, kwa nini ameletwa hapa. Nilijaribu kidogo kufanya mawasiliano na wilayani, wakati huo mkurugenzi akiwepo Mheshimiwa na Maombo, then nikaeleza scenario kwa barua kwamba ni mtoto ni mlemavu, kama tunaweza kumtafutia shule. Lakini Mungu bariki, na kitu cha ajabu, binti aliendelea kuonyesha msimamo kwamba anahitaji kusoma Lupalilo Sekondari. Kwa hiyo sikuendelea na mchakato ule wa kuendelea kumtafutia mazingira haya kwamba labda aende shule zingine ambazo zina kwa ajili ya mahitaji maalum. Lakini nililichukulia ni sehemu, kwa sababu tunahitaji kila mmoja ni mlemavu mtarajiwa. Kwa hiyo huwezi kujua, na wakati mwingine umejenga nyumba au umejenga shule, huwezi kujua wakati huo kwamba utapata ajali, utakuwa mlemavu, utapata nini, utakuwa mlemavu. Lakini shule zetu zimejengwa hivyo. Kwa hiyo obvious unatakiwa upokee mazingira hayo yote na tuendelee kumlea. Tukasema ni tutajitahidi tuone namna ya kumlea.
Mwenyekiti wa CCM ambaye alikuwa pia mgeni rasmi kwa niaba ya mbunge amezungumza kwamba anatamani uendelee kuwa mlezi wa huyu mtoto hata atakapokuwa amemaliza shule, kama Mungu atamsaidia kuweza kuendelea na elimu ya juu, basi uweze kuwa mlezi wake. Umelipokeaje mwalimu?
Mimi nimepokea kwa mikono miwili, na niseme tu ameliongezea kama amesema, lakini kiujumla ni kwamba mimi nilikuwa mlezi wake na ninampenda binti, ana nidhamu nzuri, anajua na mazingira ameshayazoea. Kwa hiyo kama niko madam, kama niko Lupalilo Sekondari, mimi niko tayari kumlea, na sio Lupalilo tu, pengine hata nikiwa sehemu nyingine, kwa sababu ninamfahamu na nimemlea kwa miaka 4, sio mchezo, akiwa anakaa bwenini, na mazingira haya ya bwenini unavyojua sio rafiki kwa walemavu. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba nimelipokea kwa mikono miwili na wala sina shaka yoyote ya kumlea Nesta. Kwa hiyo ni binti ambayo tunaweza tukamlea, na kama nilivyosema ameshapazoea Lupalilo Sekondari. Na kama ulivyoona mwanzo kabisa nimesema kuna mabinti wawili ambao nimeuona upendo wao kwa kweli, nimeona upendo wa dhati. Kwa sababu mtoto yule alikuwa anabembea mgongoni kwa wenzake. Alikuwa hawezi, binti of course hawezi kutembea. Lakini maisha yake yote ni kubembea kwenye mgongo, wanambeba, wanampeleka hapa, anakwenda darasani, katika mazingira yote. Lakini niwashukuru sana wale mabinti, na ni mfano wa kuigwa, na ndio maana nimeonyesha pale kwamba watu wengine pengine wajue kwamba kuna watu tunahitaji kupendana. Kwa hiyo wale mabinti ni mfano wa kuigwa. Nimeona upendo wao, wamempenda mwenzao, wameshirikiana nao mpaka leo naona ni muujiza wanakwenda kumaliza Nesta kidato cha nne. Na sina wasiwasi, naamini ataenda kidato cha tano sababu uwezo wake ni mkubwa.
Ana uwezo mzuri sana. Pengine asingekuwa na shida shida za kumuuma kidogo, ni mtoto wa kupata hata division. Kwa hiyo Mungu anaendelea kumuomba, najua atakwenda kidato cha tano.
Asante mwalimu.